Kuna vitengo vinne vya elimu maalum, lakini walio wengi watoto wa elimu maalum wanasoma katika shule zetu ambapo wanakuwa kule katika elimu jumuishi. Kwa hiyo changamoto zao zinaenda kusaidiwa na wale wengine ambao wana uwezo. Lakini kikubwa tuna changamoto kubwa sana kuhusiana na swala zima la kujifunza kwa hawa watoto, kulingana na kwamba kunahitaji vifaa vya kujifunzia kama vile nukta nundu, lakini tunakosa kwa sababu ya kutokuwepo na hivyo vifaa. Lakini pia miundombinu sio rafiki sana kwa watoto walemavu, kutokana na kwamba kuna baadhi ya shule watoto wanakwenda wenye ulemavu lakini wanakuta tunakosa ngazi mseleleko, lakini vyoo navyo sio rafiki. Lakini huduma zingine kama vile tunafahamu kabisa watoto walemavu wanahitaji kupata chakula shuleni, unakuta chakula hakipo. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto zao katika kujifunza kwao. Ingawa tunajitahidi kwa namna moja au nyingine, lakini hatuwezi kuyakabili matatizo yote au changamoto zote kuzitatua. Tunatatua zile ambazo zipo ndani ya uwezo wetu na zile ambazo ziko nje ya uwezo wetu basi tunaomba wadau walioko sehemu mbalimbali waweze kutusaidia ili watoto wenye ulemavu waweze kusoma kama walivyo watoto wengine.
Mna shule ngapi?
Tuna shule 104 katika wilaya yetu ya Nkasi.
Nani hizi braille mashine ambazo zinatoa nukta nundu huwa mna?
Hapana, hizo hatuna. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kujifunza kwa watoto ambao wana uoni hafifu. Wito kwa serikali ni kwamba tunaomba waweze kutusaidia katika kuwawezesha watoto hawa waweze kusoma kama walivyo watoto wengine ili waweze kutimiza ndoto zao, kwa maana tunaamini kabisa kwamba wakipata elimu iliyo sahihi au elimu iliyo bora na wenyewe wanaweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu tunaona kabisa watu wenye ulemavu tumewaajiri, wengine wanafanya kazi vizuri tu kama watu wengine ambao wako na viungo kamili au ambao wapo tayari na akili zao timamu. Hivyo wakipata elimu iliyo bora kama wengine, basi kuna uwezekano kabisa wa kuweza kupata wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kusaidia katika taifa letu.
Mazingira ya utoaji elimu tunakuwa na idadi kubwa ya watoto. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni ngumu kumfikia kila mtoto kwa ajili ya kumsaidia zaidi. Ndio. Kutokana na changamoto ya msongamano mkubwa wa wanafunzi, kawaida chumba kimoja kinatakiwa kuwa na wanafunzi 45 kwa mwalimu mmoja. Sasa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi na uchache wa vyumba vya madarasa, kumbe inalazimika chumba kimoja kuwa na watoto zaidi ya 150 hadi 200. Kumbe unakuta inakuwa ni vigumu kutoa elimu kwa watoto. Lakini pamoja na changamoto hiyo, walimu tunajitahidi sana, tumeweka na baadhi ya madarasa tumeweka double session. Mfano darasa la 5 wanakuja saa 4 wanasoma hadi saa 11 badala ya kuja asubuhi kutokana na hilo tatizo.
Ni kubwa ni miundombinu. Hawa wanafunzi hata akienda shule anahitaji zile zinaitwa access ramp, mseleleko ule, ili hata kama yuko kwenye kiti cha magurudumu aweze kusukuma kuingia. Hivi vitu havipo. Au mwanafunzi anahitaji choo maalum, kwa sababu wengine wanajivuta wakati wanatembea, anahitaji choo chake maalum, anahitaji siti maalum. Hivi vyote ni changamoto kupatikana. Kwa hiyo plani imeona na inajua kwamba kuna upungufu mkubwa katika eneo hili, na huko mbeleni nafikiri kuanzia kwenye mwaka wa fedha ujao tutafanya utafiti katika wilaya ya Nkasi kuona hali ya ulemavu kwenye mashule ikoje, kuna walemavu wa aina gani na wako wangapi na changamoto zao ni zipi. Tukipata hizi taarifa zitatusaidia kuishawishi serikali sasa kuongeza nguvu nyingi kule upande wa elimu jumuishi, kwa sababu sisi ni wadau wa elimu na ni moja ya majukumu yetu. Na pale ambapo serikali pia itashindwa, sisi tutaangalia namna gani tunaweza tukaziba hilo pengo.